Ladies, bana, mimi natumaini uko poa kinoma noma na una enjoy popote pale ulipo, maybe uko Dar es Salaam, uko nje ya nchi au uko popote pale ambapo unaitazama Chris Media time hii, mimi nikupe hongera sana, nakwambia wewe ni familia kubwa kati ya wale ambao tumejoin kila siku, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha una turn on notification kwenye simu yako ili kuweza kupokea info zote za kiburudani, si ndio? E bana, sasa hivi Tanzania, moja kati ya story ambayo nishawahi kukusogezea hapo nyuma ni kuhusiana na Diamond e bana, akihusishwa na mwanamuziki kutoka Marekani Puff Diddy. Story ilikuwa ni kubwa sana bwana, ameanza kutaka mafanikio kwa haraka na ndio maana ameweza kupita njia ya mkato kama ambavyo wasanii wakubwa wengine wamekuwa wakitumia njia hizo. Sasa watu wa Bongo wakazusha story ikawa kubwa zaidi kwamba Diamond ameweza kwenda kwa P Diddy kuja kutafuta mafanikio, kuja kwenda kutafuta umaarufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema pengine kitu ambacho anakitaka mshikaji ni kutengeneza fame tu kwa ajili ya kuweza kuwa maarufu zaidi duniani. Sasa wewe mtazamo wako ni upi? Niambie kwenye comments hapo, au ndo wale wale au sio bana? Lakini nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa huja subscribe, basi make sure una join kwenye familia hii kubwa ya kiburudani kutoka Bongo, kutoka Tanzania. Hii ni Chris Media 24, kwa jumba la kiburudani, au sio bana? Sasa tukipiga story kuhusiana na hii issue, wengi sana Tanzania na wengi wamekuwa wakitamani kuweza kuwa kwenye mafanikio makubwa, lakini wanashindwa namna gani ambavyo wanaweza wakapita. Wengine wanapita kwenye njia sahihi, lakini wanaopita kwenye njia sio sahihi ndio huwa ambao wanafanikiwa kwa uharaka zaidi, kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu the way ambavyo wanatamani na the way ambavyo wanaweza kuvifanya, si ndio bwana? Sasa ukiangalia duniani kote, baadhi ya wasanii wakubwa ambao wamefanya hivyo tayari wameshaweza kupata mafanikio makubwa. Magrammy yanakuwa kama kitu kigeni sana kwa upande wao. Sasa mafanikio haya yakamvuta pia Diamond Platnumz kuweza kusogea kwa P Diddy, pengine anaweza kupata chochote kitu, lakini wabongo wakazusha story ikawa kubwa sana, na ndio maana baada ya hapo kukawa na ukimya mwingi. Tunafahamu hata mtu kama Chris Brown ambaye of course Grammy kwake imekuwa kama ni changamoto kubwa sana, licha ya uwezo mkubwa ambao amekuwa nao katika muziki na miaka mingi ambayo yupo nayo kwenye game, lakini bado haja sustain kuweza kuchukua matuzo makubwa makubwa, wakidai kwamba ilishindikana kuweza kujoin kwenye familia ile kwa sababu nipe nikupe, wazungu wanakwambia hivyo, sio bana. Sasa Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao pengine walikuwa na hizo ndoto za kuweza kufika huko, lakini ikawa ngumu, ikashindikana. Komasava ndo moja na ndio ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri.